Informer, inspirer, impacter. Voici Mam Média. Mam Média, la voix qui informe le monde.
Nikushukuru mpendwa mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini nikualike kama haujajiabone kushene yetu unaweza kufanya hivyo, ni sapoti kubwa sana. Karibu tena katika somo la leo. Ninakuwa na furaha mara nyingine tena kumpokea mwalimu Zakaria.
Asante sana, na sisi ni furaha yetu kubwa kwa kwenye Mam Media.
Asante. Lakini mbele ya kuingilia somo la leo, nikukaribishe tupate kuomba.
Asante.
Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunaenda kuyaangalia maandiko yako matakatifu. Tunakuomba umuongoze mwalimu, uongoze msikilizaji, na baada ya kipindi hiki tupate kubarikiwa.
Naam.
Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Mwalimu, katika ulimwengu wa dini kunakuwa na watu ambao wanasema mwanamke hawezi kusimama na kufundisha katika hekalu, katika kanisa au katika msikiti.
Naam. Naam.
Unajibu namna gani hoja hii?
Asante, ni kushukuru kwa sababu hata wanaosema hivyo hawasemi tu bure pasipo kusoma Biblia.
Ndio.
Kuna baadhi ya mafungu, kuna mafungu mawili makubwa sana ambayo ndugu zangu hawa wanasoma. Na hayo mafungu nitapenda uyaangalie kusudi hata mimi mwenyewe nikusaidie kujenga hoja yako au swali lako, na nimsaidie pia mtazamaji pale nyumbani pale ulipo, na wewe pia upate kuelewa hii hoja wanaijenga kwa nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 fungu lake la 34.
Wakorinto ni wa kwanza sura ya 14, ndiyo mstari.
Ndiyo 14, ndiyo, na mstari wake wa 34 mpaka 36.
Wanawake wanyamaze katika makanisa, sababu hawana ruhusa kusema, lakini watii kama sheria ilivyosema vile vile.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Twende.
Nao kama wakitaka kufundishwa neno, waulize waume wao wenyewe katika nyumba zao, kwa sababu ni haya kwa mwanamke kusema katika kanisa.
Ndiyo. Ni haya kwa mwanamke kusema katika,
Kanisa.
lakini tujiulize, je, hili tu linatosha? Lakini pia ukumbuke mtazamaji pale nyumbani, na ikiwa unaandika ni vizuri sana uchukue peni yako na daftari yako ili kwamba upate kuandika.
Ndio.
Kumbuka tulisoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 34 hadi 36. Mambo haya wanaandikiwa Wakorintho, lakini ili ile isiwe hoja, twende kwenye Timotheo wa pili, sababu hapo nako kuna fungu lingine nalo linasemaje?
Ndio. Ndio.
Timotheo wa kwanza tafadhali, sura yake ya pili fungu lake la 12
Inasema hivi: lakini simpi mwanamke ruhusa
nasemaje? Lakini simpi mwanamke ruhusa kufundisha,
kufundisha wala kutawala mwanaume, lakini kukaa kimya.
lakini kukaa kimya.
Kimya.
Ndugu mtazamaji, kupitia hili swali watu wanasoma hizi andiko mbili peke yake, hakuna ya tatu, ni mbili peke yake.
Ndio.
Na ukiangalia vizuri haya mafungu ni miongoni mwa mafungu ambayo kuna baadhi ya makanisa wamefanya haya mafungu mawili uwe msingi wa mafundisho yao.
Ndio. Lakini je, andiko mbili hazitoshi kutetea hoja fulani katika maandiko?
Sawa sawa. Je, andiko mbili hazitoshi kutetea hoja? Niseme kwamba kuna wakati ambapo zinaweza zikatosha, kwa sababu ziko mada ambazo hazina maelezo mengi sana kwenye Biblia.
Ndio. Ndio.
Ziko mada za aina ile. Lakini kuhusu hili la wanawake kuzungumza kwenye makanisa, andiko ni nyingi sana zinazoelezea kwa uzuri tu nafasi ya mwanamke katika mpango wa wokovu, nafasi ya mwanamke katika kazi ya huduma ya kuhubiri, nafasi ya mwanamke katika karama zilizotolewa za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa sababu kuna wanawake kama tutakavyoona ambao ni wahubiri na walikuwepo kwenye Biblia tangu zama za kale.
Ndio.
Lakini kuna kanuni ambayo inatumika.
Na hii kanuni ningependa tuiangalie kidogo katika Biblia, na kanuni hii nitapenda tuisome katika kitabu cha Isaya.
Ndiyo. Isaya
Isaya 28.
28.
Ndiyo.
Ndiyo, inasema
Soma fungu la 13.
Isaya 28 fungo,
Ndiyo, na kanuni hii unapokuwa ukitafuta, mpendwa mtazamaji, kanuni hii ni kanuni ambayo inatumika kwa wanafunzi wazuri wa Biblia. Hata pale nyumbani kanuni hii inaweza ikakusaidia.
ndiyo,
Ukirizika tu na mafungu mawili kwenye Biblia ukashindwa kuchimba kwenye mgodi wa hekima, kwa sababu Biblia ina mafungu mengi sana ambayo yanaweza yakatusaidia kuelewa matatizo tuliyo nayo. Hauna haja ya kukimbilia mchungaji sana akusaidie. Ukikimbia kwa mchungaji akusaidie, ina maana unataka tu kuokoa muda. Lakini wewe mwenyewe pale nyumbani ukichukua Biblia yako na kumwomba Roho Mtakatifu aliyevuvia walioandika maandiko matakatifu, anaweza akakusaidia kupata majibu kwa maswali unayohangaika nayo. Na unapotufuata hapa ni unaokoa tu muda. Lakini kanuni ndio hii 28:13 Isaya.
28:13 inasema, kwa sababu hii neno la Bwana litakuwa kwao amri juu ya amri, amri juu ya amri, mstari juu ya mstari, mstari juu ya mstari, huku kidogo na kule kidogo, hata waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa.
Inasemaje? Sawa sawa. Okay. Huku kidogo. Ukirudia fungu la 10 linarudia mambo yale yale. Fungu la 10 linasemaje?
Fungu la 10 linasema hivi: kwa maana ni amri juu ya amri,
Linarudia mambo yale yale, ndio. Ni amri juu ya amri,
amri juu ya amri,
amri tena juu ya amri, mstari juu ya mstari.
mstari juu ya mstari, mstari juu ya mstari, huku kidogo na kule kidogo.
Sawa sawa. Huku kidogo na kule kidogo. Asante sana.
Ndiyo.
Hilo ndio fungu la 10. Ukitaka kuielewa vizuri Biblia, chukua huku kidogo na huku kidogo.
Ndiyo. Okay.
Lakini ukizama huku kwa hii kidogo ya huku, basi utakuwa unajua kidogo.
Ndiyo.
Lakini kama ukichukua huku kidogo na huku kidogo, basi utaelewa zaidi. Kwa kuwa tumeshachukua huku kidogo katika Wakorintho wa kwanza 14:34 hadi 36, tukachukua tena huku kidogo katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 12, basi tuchukue basi tena kidogo huku na huku kidogo.
Ndiyo.
Kidogo ya kwanza ambayo tutaichukua katika uumbaji.
Ndiyo.
Wakati Mungu anamuumba Adamu na Hawa, ninakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye chuo, na huyu alitumika sana kutafuta kujua ulinganifu uliopo kati ya mwanamume na mwanamke katika Biblia, na majibu yake ni ya kushangaza sana. Lakini majibu yake sitaki nikupeleke katika theolojia, ninataka nikupeleke katika Biblia pale alipozama sana.
Ndiyo.
Na ukiangalia kile ambacho kilitokea ni ile wakati Mungu anamuumba Adamu, anamchukua kutoka kwenye udongo, kisha Hawa anachukuliwa kutoka kwa Adamu aliyotoka kwenye nini? Kwenye udongo. Na hii ni sababu inayofanya kwamba wanasema mtu akifa anarudi kwenye mavumbi, kwa sababu mtu ni yule mwanamume na mwanamke wote waliitwa Adamu, kwa maana ya Adama, mtu aliyetolewa kwenye udongo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikiwa mwanaume na mwanamke hawako sawasawa, basi yeye akifa hangerudi kwenye udongo. Lakini kwa sababu yeye ni udongo, yuko sawasawa na Adamu kimaumbile kwanza, basi akifa naye atarudi wapi? Mavumbini.
Ndiyo.
Je, ulimuona Mungu akichukua udongo kumuumba Hawa? Jibu ni hapana. Lakini mbona arudi kwenye udongo ijapokuwa walisema mavumbi inarudi kwa mavumbi? Kwa sababu naye alitolewa katika kilichotoka kwenye udongo, na kilichotolewa kwenye kilichotoka kwa udongo nao ni udongo. Kwa hiyo wanapoumbwa walipewa ule ulinganifu. Sababu napenda uangalie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26. Nipe Mwanzo sura ya kwanza 26.
26 yake inasema hivi: Mungu akasema, tufanye mutu kwa mfano wetu mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za bahari, na juu ya ndege za hewa, na juu ya ng'ombe, na juu ya nchi nzima, na juu ya kila mtambaazi anayetambaa juu ya nchi.
Ndiyo. Inasemaje? Mungu akasema mwenye sura yetu sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Umefika 27.
Mungu 27.
Ndiyo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aliwaumba mume na mke akafanyaje?
Akawaumba.
Kwa hivyo kile unachosema eti huyu alitolewa kwenye mbavu ni process tu ya uumbaji, kwa sababu hata wewe baba yako na mama yako ilibidi kuwe lile tendo kusudi kupatikane mimba ambayo itakuzaa wewe.
Ndiyo.
Lakini mbona unaamini kwamba uliumbwa?
Ndiyo.
Kwa sababu wewe ulitoka katika kilichoumbwa. Kwa hivyo na wewe ulifanyaje? Uliumbwa. Process ya uumbaji haiwezi kuonesha utofauti, kusema kwa sababu huyu yeye alipatikana hivi, ukiulizwa naye alitoka wapi na yule mwingine alitoka wapi, mwisho wote tulitoka kwenye mikono ya Mungu kupitia Adamu. Kwa hivyo sasa ni Ishi na Isha hao wawili, kwa maana ya kusema wana ule usawasawa kimaumbile. Kama wanaweza wakawa tofauti kimajukumu, kama wanaweza wakawa tofauti kimajukumu ni baada ya dhambi.
Ndiyo.
Baada ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi na uchaguzi wa kila mmoja katika hawa wawili. Na hili napenda ulisikilize vizuri, kwa sababu hili linaweza likakuchanganya kidogo. Narudia, kama wanaweza wakawa tofauti ni wako tofauti kimajukumu, na kuwa tofauti kimajukumu ni baada ya dhambi, na hilo pia linategemea pia uamuzi wa kila mmoja katikati ya hawa wawili, mwanamume na mwanamke.
Ndiyo.
Kwa hivyo ukijiamua kuwa dhaifu kwa sababu baada ya dhambi mwanadamu aliharibiwa, utakuwa dhaifu. Ukijiamua kuwa mtu ambaye amekamilika kupitia nguvu za Kristo, utakuwa mtu uliyekamilika. Kwa hivyo pia kwa namna hii, mwanamke akiamua yeye mwenyewe kwamba hastahili kuhubiri, basi na hata hubiri milele. Na hili nitalielezea baadaye. Lakini tuangalie katika process ya wokovu.
Ndiyo.
Mungu alipotaka kuwaokoa, ukiangalia ile fungu ambalo karibuni Wakristo wote wanalijua, Yohana 3:16, linasema, maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele.
Milele.
Je, mwanamke yuko ndani mwa wale watakaookolewa? Jibu la haraka haraka ni ndio, kwa sababu ni ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo.
Kuna kanuni ambayo Paulo aliifuata kwa kuwakataza hawa wanawake wasihubiri au wasiseme, na sio kuhubiri bali kusema.
Ndiyo.
Napenda urudie kwenye ile fungu Wakorintho wa kwanza 14:34. Kuna vitu ambavyo labda msikilizaji na mtazamaji hakusikia hapo, nataka urudie pale.
Wakorinto
Wakorinto wa kwanza 14 fungu lake ni lile la 34.
wa kwanza 14.
Ndiyo, yani si kuhubiri tu na kusema. Sikiliza hilo.
Wanawake wanyamaze katika makanisa kwa sababu hawana ruhusa kusema, lakini watii kama sheria inavyosema vile vile.
Ndiyo. Hawana ruhusa kusema.
Kusema
Hawana ruhusa ya kufanyaje?
ya kusema.
Lakini ndugu mtazamaji, nataka ushuhudie pamoja na mimi. Ikiwa umewahi kuwaona wale wanaosema wanawake wasiseme katika wasifundishe katika makanisa, Biblia imeongeza kitu kingine, challenge mpya hiyo, wasiseme.
Ndiyo. Wasiseme.
Ina maana tukisema haleluya wasiseme amina. Sijui tuko pamoja. Wasiombe, kwa sababu wataomba watasema.
Wanapoomba wanasema.
Wasiimbe, kwa sababu wakiimba wanasema.
Ndiyo.
Lakini pia wakiimba wanahubiri, na hilo nitakuonesha baadaye. Kanuni moja kuu ambayo Paulo aliitumia,
Ndiyo.
na hii aliitumia popote alipopita. Lakini kwa haya maandiko ya Korinto, aliyepewa haya maandiko ni Timotheo. Timotheo alitumwa aende Korinto.
Unaposoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 4 fungu la 20 hadi 22 hivi, utamkuta Paulo anampeleka Korinto Timotheo. Sasa anapomtuma kuna kanuni aliyoitumia, na napenda uiangalie, na hapa ndipo palipo na tatizo kubwa lililofanya kwamba wanawake wakatazwe. Mtazamaji usiondoke, subiri kidogo. Tito, naomba usome Tito, usiondoke tafadhali.
Ndiyo.
Soma Tito sura yake ya kwanza fungu la 15 hadi la 16.
Tito hiyo.
Tito, sababu wakati mwingine mtazamaji utasema mbona hajasema kama kweli wafundishe au wasifundishe.
Ndiyo.
Tito 1 fungu lake la 15 hadi la 16. Na kama uko na Kifaransa utaenda kwa fungu la 11 hivi kwenye lugha ya Kifaransa, sababu kuna utofauti kidogo. Lakini pia naomba uelewe kuna mambo mawili ambayo nimeyasema. Cha kwanza, mwanaume na mwanamke wako sawa kimaumbile, waliumbwa na Mungu sawa sawa, kwa sababu wote walitoka kwenye nini?
Ndiyo.
Kwenye udongo. Wanaweza wakawa tofauti kimajukumu, na hilo litatokea pia hata baada ya dhambi, kwa sababu mwanadamu aliharibika baada ya dhambi, lakini kabla ya dhambi majukumu yalikuwa ni yale yale, kuitunza bustani na kuilima.
Ndiyo.
Na tukisema kibiolojia, kwa mwanamke angezaa na ambaye angetoa mbegu ni mwanaume, na hiyo haingeleta utofauti wa kusema kwamba hii inatosha kwa sababu wewe ndo mwanaume basi huyu mwanamke hata hubiri. Hilo halitosha. Tena sababu ya pili ni kwamba Mungu alipowaokoa alipanga mpango wa wokovu kwa ajili yao wote wawili, mwanaume na mwanamke, kila mtu. Na hapa ninapenda nikuoneshe sasa mafungu yale mawili tuliyoyasoma, walipelekewa watu wa Korinto, lile la Tito na la wa Korinto. Sikia kanuni aliyoitumia Tito 1:15.
Tito 1:15 yake inasema hivi: vitu vyote ni safi kwao walio safi, lakini kwa walio wachafu na wasioamini hapana kitu kilicho safi.
15. Ndiyo. Inasemaje? Vitu vyote ni safi kwao walio safi, lakini kwa walio wachafu na wasioamini hapana kitu kilicho safi.
Lakini hata akili zao na dhamiri zao zimekuwa chafu
Akili zao na dhamira zao zimekuwa, umemaliza 16.
chafu. Wanafikiri kwamba wanamjua Mungu,
Wanafikiri kwamba wanamjua Mungu,
lakini kwa matendo yao wanamkataa.
kwa matendo yao wanafanyaje?
Wanamkataa.
Sawa sawa, ni wenye machukizo, wenye kuasi.
Ni wenye machukizo, wenye kuasi, na kwa kila tendo jema hawafai.
Tuseme sasa hivi, ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, ikiwa kweli hata kama mwanamke asiye wa Korinto, ikiwa iko na tabia kama hizi ambazo zimetajwa pale, utampa afundishe mwasi?
Ndiyo. Ndiyo.
Utampa nafasi afundishe na ni mwasi?
Hawezi kufundisha.
Yaani ukijiweka kwa nafasi ya Paulo na wewe utasema hao wanawake wanyamazi. Lakini iwe mbali na hiyo, kuna makosa ambayo wanawake wa Korinto walikuwa nayo ambayo ilifanya kwamba Paulo kama mtume awanyamazishe kimya. Na napenda tuangalie baadhi ya makosa.
Ndiyo.
Kosa la kwanza, walikuwa wakishitakiana mbele ya serikali, wakashindwa kuleta makosa yao, matatizo yao kwenye baraza. Na hilo unaweza ukalisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6, na unaweza tu kaanza hata fungu la kwanza hadi fungu la 11 kama vile unavyotaka. Lakini kuna kosa la pili, na hili kulikuwa uzinifu uzinifu kwanza wa kawaida. Hili unaweza kaliona katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6 ile ile fungu la 12 hadi la 20. Lakini kulikuwa pia uzinifu unaopindukia, yani uzinifu usiokuwa wa kawaida. Na huu unapenda uangalie katika Wakorinto wa kwanza sura ya 5 fungu la kwanza.
Korinto wa kwanza
Sura ya 5 fungu la kwanza. Huu ni uzinifu unaopindukia usiokuwa wa kawaida.
sura
Yaani zingatia makosa yaliyofanya hawa wakatazwe. Nimesema walikuwa wanashitakiana mbele ya serikali, hiyo utaisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 fungu la kwanza hadi la 11. Lakini pia walikuwa na uzinifu wa kawaida ambao utakutana kwenye ile ile Wakorinto wa kwanza sura ya 6 fungu lake la 12 hadi lile la 20. Na hapa ninataka nizungumzie sasa kosa la tatu walilokuwa nao hawa wanawake ni uzinifu usiokuwa wa kawaida, ni wa kupindukia. Fungu la kwanza, twende sura ya kwanza Wakorinto wa kwanza fungu la kwanza hadi 13. Twende hapo.
Korinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza.
Ndiyo inasemaje?
Imesemwa sana ya kwamba kuna uzini katikati yenu, na uzini wa namna isiyokuwa hata katikati ya mataifa,
Yaani hata wapagani venye mko mnafanya kile mnachofanya kule kwenu hata wapagani hawafanyi.
ya kwamba mtu awe na mke wa baba yake
Mtu awe na mke wa nani?
Wa baba yake.
Je, kweli ndugu mtazamaji na wewe mtangazaji, je, inawezekana kweli itokee kipindi ambacho mwanamke anazini na mtoto wake aliyemzaa mume wake, wakazini na yule mwanamke, alafu yule mwanamke yale mambo yanajulikana, alafu unawaleta tena mbele ya kusanyiko wafundishe? Je, unaweza kufanya mambo kama na yale?
Siwezi, lakini kunakuwa na swali ambalo linatokea pale.
Ndio.
Kama walikatazwa kwa sababu ya dhambi hizi, imani yangu ni kwamba walikuwa hawafanyi dhambi wenyewe. Zaidi sana dhambi hii ya uzinifu. Ukisema uzinifu, mwanamke hawezi kuzini bila mwanamume.
Hawezi kuzini bila?
Mwanaume.
Ndio.
Sasa kama walikuwa wanazini na wanaume, inakuwa na maana gani wao wakatazwe kufanya huduma, lakini wanaume wao waendelee kufanya huduma?
Asante sana. Hili swali zuri sana, kwa sababu waliokatazwa sio wanawake peke yake, hata wanaume walikatazwa. Tulisema kanuni aliyoitumia kwenye Tito 1:15 na 16, wale ambao ni waasi wasiotii wasipewe nafasi.
Ndiyo.
Katika Tito 1 fungu la 10, napenda usome lile fungu pia uone ya kwamba hata wanaume kulifika kipindi ambacho walikatazwa nao wasiseme katika kanisa. Yaani wasiseme, iwe ni katika makusanyiko, iwe ni katika kanisa, ikafikia kipindi ambacho nao wanaambiwa wasizungumze. Tito 1 fungu la 10.
Inasema kwa sababu kuna wengi wasiotii.
Ndio. Sawa sawa, ukitia pale kuna mkato, kuna wengi yani kuna wengi wasiotii, sio wanawake peke yake, na wanaume wako wasiotii.
Ndiyo.
Twende.
Ndiyo, wengi wasiotii, wenye maneno ya bure
Wenye maneno bure yani maneno yasiyokuwa na maana, na wadanganyifu.
na wadanganyifu, zaidi wale wa tohara.
Wanaotahiriwa ni wanaume wale wanawake, hasa wale watohara ambao
Ni wanaume. Nasema imepasa kuziba vinywa vyao
imepasa kuziba vinywa vyao.
wanaopindua nyumba nzima.
Achia tu hapo, inapaswa wazimwe vinywa vyao ikiwa hawatii.
Ndiyo. Na hili ni jambo jipya kwangu mwalimu. Nilikuwa sijui kwamba hata na wanaume walikatazwa wasiseme kama wanakuwa na tabia fulani hivi ambayo ni mbaya.
Ndiyo. Aha. Ndiyo, hata wao ina maana ikitokea kwamba wewe ni mwanaume, kwa sababu tu ni mwanaume unatia ukosefu wa adabu, maneno yasiyokuwa na maana kwenye kanisa langu, sitakutolea nafasi ya kuhubiri.
Ndiyo.
Yaani sio wanawake peke yake, hata wanaume waliambiwa wazibwe vinywa vyao ikiwa wao sio watiifu.
Ndiyo.
Lakini kuna swali ambalo labda tunaweza kujiuliza kuhusu Biblia na namna inavyochukua huduma ya hotuba au kuhubiri kwa wanawake.
Ndiyo.
Kuna kazi ambayo inasemekana katika maandiko kuhusu kuhubiri, na kulikuwa manabii ambao ni wanawake.
Ndiyo.
Tena ukumbuke kwamba katika nyakati za Biblia nabii alikuwa hachukui tu majukumu ya kinabii ya kidini, lakini alikuwa anachukua pia majukumu ya kiserikali kuongoza. Na ndipo ninakuita ndugu mtazamaji, ikiwa maoni yako hapo kabla ilikuwa ni kumkataza mwanamke asihubiri, unaonaje ikiwa atatokea mwamuzi mwanamke ambaye hastahili kuzungumza mbele ya wanaume? Atawaamuaje? Je, atamtuma mume wake kusudi aende aamue, japokuwa Mungu alichukua ule mzigo wa kumpa yeye ile kazi? Au je, itawezekana akiwa nabii ni mwanamke hatatoa unabii katika kanisa, atamtuma mume wake aende atoe unabii kwa sehemu yake?
Ndiyo, lakini umeuliza swali naweza watajibu kwenye comment.
Ndiyo.
Lakini unajua katika karne yao ile mambo ya dini na mambo ya serikali vilikuwa vinaenda sawa.
Ndiyo. Okay.
Lakini kwetu leo ambao mambo ya dini na mambo ya serikali vinaachana.
Okay.
Je, hata kama tunaweza kubali kiserikali kwamba mwanamke Apewe madaraka fulani, lakini ngambo ya dini tutakubali pia.
Sawa sawa, hakuna sehemu ya kutorokea, kwa sababu kama akivuliwa ule utu wa kiserikali atabaki na utu wa kinabii.
Ndio.
Nabii atatoa wapi hotuba zake isipokuwa kwa wale waumini wake? Atatoa hotuba zake na unabii wake kwa wale ambao wanaamini katika huduma yake. Ndiyo maana sasa ninataka uangalie baadhi ya watu waliohudumu kama waamuzi, lakini pia wakahudumu katika ile sura ya kinabii.
Ndio.
Katika Kutoka sura yake ya 15, nataka twende hapo haraka. Ni Kutoka 15 fungu la 20, kuna Miriam nabii mke ambaye alitoa unabii wake mbele ya kusanyiko. Lakini pia kuna mwingine ambaye tunamuita Debora katika Waamuzi sura ya 4 fungu la 4, na kuna mwingine ambaye anaitwa Hulda katika Wafalme wa Pili sura yake ya 22 fungu la 14. Na huyu wa mwisho nitapenda sana tumsome ni katika Luka sura ya 2 fungu la 36. Huyu anaitwa Ana.
Ndio.
Huyu anaitwa Ana, nitapenda sana tumsome.
Unasema ni Luka?
Lakini kuna wengine, kwa wale ninyi mnaoandika, kuna wengine ambao ni binti wane wa Filipo ambao nao walikuwa wanatoa unabii katika Matendo ya Mitume sura ya 21 fungu lake la 9. Nitapenda tusome katika Luka sura ya 2 fungu la 36.
Ndio. Luka sura yake ni ya 2, mstari ni wa,
Inasemaje? Ndiyo. 36.
inasema hivi:
Inasemaje? Luka sura ya 2 fungu la 36.
kulikuwa
Kulikuwa ndiyo,
mmoja Ana na
kulikuwa nabii mmoja, au inasemaje? Soma vizuri.
Kiswahili changu kinaenda tofauti na chako.
Kinasemaje?
Kulikuwa mmoja Ana, nabii mke, binti ya Fanueli wa kabila la Aseri.
Asante sana. Okay. Ndiyo.
Alikuwa mzee sana, naye alikuwa na mume miaka 7 toka ubikira wake.
Ndiyo. Sawa sawa. Nataka sasa uangalie. Hapa niko kwenye moyo wa hili somo, na wewe mtazamaji ambaye umefika hapa nikushukuru sana kwa sababu unaenda kupata uondo wote wa somo hili. Nisikilizeni sasa. Hapa tunamuona nabii mke ambaye anayetoa huduma zake katika kanisa. Na katika Agano Jipya, huyu ni katika Agano Jipya, sio katika Agano la Kale. Kwa sababu najua kuna wengine ambao wanaweza wakasema, hayo mambo ya manabii wa wanawake walikuwa katika Agano la Kale. Lakini huyu Ana ni katika Agano Jipya. Hao binti wane wa Filipo katika Matendo ya Mitume sura ya 21, hao nao ni katika Agano Jipya. Na hili lazima ulizingatie kwa makini sana. Kile kinachotakiwa ni nini? Katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14, nataka uanze fungu la kwanza. Haya mafungu napenda tuyasome. Haya tutayasoma kabisa. Tunaanza na fungu la kwanza.
Wakorinto ni wangapi?
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 14.
Sura ya 14 mstari,
Ndiyo. Mstari wake wa kwanza hadi ule wa 5. Na kabla hujasoma, napenda mtazamaji unisikilize.
ndio.
Tumepewa tofauti za karama, na karama hizi zilitolewa kwa watu wote. Na ukiangalia hilo utagundua kwamba ni kweli katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 fungu la 28 hadi 31 kwamba huu ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Lakini sasa angalia hapo, twende fungu la kwanza, inasemaje?
Fuateni mapendo, muwe na hamu sana mpate zawadi za Roho,
Fuateni mapendo, muwe na hamu sana mpate zawadi za Roho,
lakini zaidi mpate kutabiri.
lakini zaidi mpate kutabiri. Swali la kujiuliza, atatabirije wakati yeye ameambiwa anyamaze kimya? Twende.
Ndiyo. Kwa sababu yeye anayesema kwa lugha hasemi na watu, lakini na Mungu.
Hasemi na watu, lakini anasema na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Soma 39 na 9.
39
Ndiyo, hapo hapo kwenye ile sura.
ndiyo inasema hivi: kwa sababu hii ndugu zangu, muwe na hamu sana kutabiri,
Fungu la 39 anasemaje? Muwe na hamu sana kutabiri. Na wakisema ndugu zangu, wanawake wako mwa wale ndugu.
ndiyo, wala msikataze kusema kwa lugha,
Twende. Wala msikataze watu kusema kwa lugha.
lakini maneno yote yafanyike kwa uzuri na kwa utaratibu.
Twende sura ya 11. Sura ya 11 Wakorintho wa ile ile Wakorintho wa kwanza sura ya 11.
Sura yake ni ya 11.
Sura ya 11. Ndiyo, sura ya 11 Wakorintho wa kwanza, uanza fungu la 3.
Ndiyo. La tatu linasema, lakini nataka mjue ya kwamba kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Linasemaje? Sawa sawa. Sawa sawa. Twende.
Kila mwanaume akiomba au akitoa unabii naye amefunika kichwa chake, anapatiza kichwa chake haya.
Sawa sawa. Huyo ni mwanaume huyo, twende.
Lakini kila
Kila nani?
mwanamke anayeomba au anayetabiri, ndiyo,
Sawa sawa. Anayeomba. Full stop. Tulia kidogo. Ataombaje wakati aliambiwa nyamaze kimya?
ndiyo,
Atatabirije wakati aliambiwa asifundishe? Je, ianze kuchanganya kidogo.
ndiyo.
Kumbe tatizo kama tulivyotangulia kusema ni wale walio na hayo matatizo ndio wakatazwe. Lakini wale ambao hawana matatizo, akiomba au akianza kutabiri afanye nini? Endelea na fungu linasemaje?
Fungu linasema hivi,
Yaani akiomba au akitabiri anatoa unabii, na katika kutoa unabii ni kufundisha. Mpendwa, usidanganyike.
ndiyo. Lakini kila mwanamke anayeomba au anayetabiri pasipo kufunika kichwa chake, anampatiza kichwa chake haya.
Sawa sawa. Anapatiza kichwa chake nini?
Haya
Sikiliza sasa, sikia. Ina maana tatizo sio kupita mbele afundishe, lakini afunike kichwa chake.
yake.
Na ukiendelea kusoma pale nyumbani utagundua ya kwamba kuna mahali pengine ambapo wameambiwa hapo hapo, wanaambiwa ikiwa ana nywele ndefu hizo amezipewa badala ya kitambaa, lakini ikiwa hana nywele basi afanye nini?
Afunike.
Afunike kichwa, kwa sababu atapita pale mbele kuomba, atapita pale mbele kufanya nini? Kutabiri. Anatabiri ni mbele ya kusanyiko. Na ukumbuke katika Agano Jipya hapa makanisa yalikuwa hayajaanza kujengwa kama tunavyojenga leo. Walikuwa wangali katika ule mfumo wa zamani wa masinagogi, na ndipo Ukristo ulikuwa unaanza sasa, watu wanaanza kujikusanya kama Wakristo. Wamoja kwenye majumba za washiriki, wengine chini ya miti wakikusanyika katika viwanja vikubwa ambapo wanakusanyika. Halafu mwanamke akiomba hapo au akitoa ile unabii akitabiri, asipofunika kichwa anamwaibisha mume wake, kwa sababu kichwa cha mume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Fungu la 11.
Fungu la
Ruka kidogo nenda fungu la 11.
11.
Ndiyo.
Lakini si mwanamke pasipo mwanaume,
Lakini si mwanamke pasipo mwanaume. Yaani sheria, hata sheria hii ya kufunika kichwa inaanza kumhusu mwanamke ambaye ana mwanamume.
Ndiyo, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana.
Twende. Sawa sawa. Sasa nisikilizeni sasa. Ukilinganisha shairi na shairi, kama tulivyosema kanuni, huku kidogo na huku kidogo, unaanza mwenyewe kuona ya kwamba kuna sehemu ambapo walikatazwa, lakini sehemu hii wanakubaliwa. Na wanakubaliwa kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wanaozungumziwa hapa wameonekana kuwa wao wako tayari kwa ajili ya huduma hii. Kwa sababu tumepewa tofauti za karama, wana karama ile ya kutoa unabii, wana karama ile ya kufundisha. Kiswahili kingine kinasema anapotoa hotuba. Kwa hivyo akitoa hotuba asipofunika kichwa chake, hapo ndipo analiaibisha kanisa. Nataka usome fungu la 16 linasemaje?
Fungu la 16.
Linasemaje?
Lakini kama mtu akikataa kuleta fitina,
Akitaka.
lakini kama mtu akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hii wala makanisa ya Mungu.
Sawa sawa. Yaani sisi hatuna desturi ya kuleta fitina na wanawake.
Ndiyo,
Ikiwa mwanamke yeye yuko sawa, hatuna habari zozote kuhusu matendo yake mabaya, tunamjua ni mtiifu na Mungu amempa karama zake zile kwa ajili ya kulisaidia kanisa.
ndiyo, ndiyo.
Sisi hatuna desturi ya kuleta fitina kama na makanisa ya nani? Ya Mungu yanavyofanya.
Asante sana mwalimu, tunakushukuru kwa sababu umeweka swali hili sawa, na tushukuru mtazamaji ambaye anaendelea kutufuatilia mpaka hapa, lakini inawezekana asikubaliane na wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama unakuwa na maoni ndugu, unaweza kuandika katika comment au commentaire, lakini pia unaweza kumtafuta mwalimu Zakaria na kufuatilia masomo yake mengine katika channel yake ya Zakaria Biumanine. Mwalimu, Mungu akubariki sana.
Asante, ni furaha yangu na subira kubwa ambayo nilikuwa nayo ya kufika kwenye Mam Media. Mungu ameilipa subira yangu na nimefika kwenye Mam Media.
Ndiyo.
Ni furaha yangu pia.
Asante sana.
Asante.